Kumsemea sana. Huyu jamaa ni Muislamu mzuri sana, na viongozi wangu naomba mnisikilize. Twende tukajenge hoja. Kumtukana kiongozi wa Chama cha Mapinduzi hakutatuongezea kura. Twende tukawaambia wananchi kwa nini wanaishi maisha magumu, waelewe jinsi ambavyo tumefuga panyabuku majumbani mwetu. Chama cha Mapinduzi hatuwachukii kwa sababu ya magwanda yao ya kijani. Tunachukia kwa sababu mmekuwa viongozi, lakini mmetufanya sisi ni watumwa wenu. Sisi tumekataa, sisi sio watumwa wa Chama cha Mapinduzi. Na niwaagize viongozi wangu, naomba mnisikilize vizuri. Msimuanze mtu yoyote wala kumshughulikia mtu yoyote ambaye hajawachokoza, ametenda haki. Juzi nilikuwa namsikiliza mkuu wa mkoa. Mimi binafsi Mayala, mkuu wa mkoa, ninakuheshimu, ninakufahamu, wewe ni ustazi mzuri sana na ni mtu wa dini mzuri sana. Nikuombe, tunataka uchaguzi huru kama ulivyosema kwenye vyombo vya habari. Nilikunukuu vizuri, nilitulia, niliacha kula chakula, nikakusikiliza kwa makini, nikagundua busara zimelala kichwani mwako. Unapoona tumeamua kuyabeba majukumu haya ya kuwasemea Watanzania ambao wao wamelala usingizi wa pono, tumejiandaa vilivyo. Hatujajiandaa kidogo. Inawezekana mkatuchukulia poa, lakini kuna kipindi kinafika mtaomba poa. Tunachokitaka kwenye taifa letu, tunataka amani. CCM ya akina Gama, CCM ya akina Nyerere, CCM ya akina Kawawa haipo leo. Tarehe 27 tunaingia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Twende tukaisafishe CCM. Chadema tunataka nini? Chadema tuna sera. Chadema tunataka serikali ya majimbo. Hiyo ndio sera yetu. Tunataka sisi watu wa kusini korosho zianze kutusaidia sisi kabla hazijamsaidia mtu wa kaskazini. Makaa ya mawe tugawane faida tukiwa Songea kwanza, kabla hayajaenda Uganda na maeneo mengine. Tunataka serikali ya majimbo iwasaidie wananchi husika.